Leo Juni 14, 2018 kumetokea ajali mkoani Mbeya ambayo imesababisha vifo vya askari 11 wa JKT na askari mmoja wa JWTZ pamoja na dereva ambaye alikuwa anaendesha gari hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezipata taarifa za ajali hiyo na naanza kunukuu kwa kila alichokiandika leo. Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya ajali ya basi la abiria la kampuni ya Igunga Trans iliyosababisha vifo vya vijana wetu 11 wa JKT na askari mmoja wa JWTZ na dereva waliopoteza maisha yao leo Juni 14, 2018 majira ya mchana katika mteremko wa Mwansekwa uliopo Mbeya mjini. Vijana wetu wamefariki dunia wakiwa safarini kutoka Tabora kwenda kikosi cha JKT Itende Mbeya kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya JKT. Tumewapoteza vijana shupavu waliojitolea kulijenga na kulipigania taifa. Nimeumizwa sana na vifo vya vijana hawa na nawapa pole mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Salvatore Mabeyo na mkuu wa JKT Major General Martin Busungu, familia za marehemu na wote walioguswa na msiba huu. Hizo ni salamu za Rais Magufuli alizozituma kupitia kwa RC wa Mbeya Amos Makalla kufuatia vifo vya watu 13 wakiwemo vijana 11 wa JKT waliokuwa wakisafiri kutoka Tabora kwenda Mbeya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kisha kupinduka katika eneo la Mwansekwa mjini Mbeya. Rais Magufuli amewaombea marehemu wote wapumzishwe mahali pema peponi na amewaombea majeruhi wote 25 wa ajali hiyo wapone haraka ili waweze kuungana na familia zao na kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Kwa story na update kama hizi endelea kukaa karibu na millardayo.com, lakini pia tembelea katika peji yetu ya Instagram pamoja na Facebook, jina ni moja tu, Millard Ayo. Twitter unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa kutufollow katika peji yetu ya Millard Ayo _. Pakua app yetu katika Android, andika Millard Ayo, ipakue iwe rafiki kwako ambayo itakuwa inakuletea notification kila story mpya inapotoka katika simu yako. Kwenye iOS andika Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.